Wa dalili daktari, tunamtambuaje mtu mwenye vidonda vya tumbo?
Okay, sawa. Tumbo kama tumbo tunavyolielewa hivi kimtaani, maanake lote hili kuna viungo vingi, kila sehemu kuna viungo vyake.
Ndio.
Tukilegea hili tunalegea mara 9, muda mwingine tunalegea kama mara 4 hivi.
Tumbo moja hilo.
Tumbo moja. Kwa kwenye kila sehemu kuna kiungo chake. Kwa mfano hapa niliposhika chini ya kifua katikati tunaita epigastric area. Epigastric maana kuna hiyo gastric, gastric maana ni tumbo la chakula. Atapata maumivu makali hapa. Maumivu yake yatakuwa na tabia ya kama anaungua hivi.
Kama kiungulia.
Maumivu kama anaungua na kitu hivi ndani. Lakini pia anapata na iko kiungulia pia. Maumivu muda mwingine anaweza akawa anakuja mpaka nyuma huku. Ikitokezea acid nyingi sana kiasi ambacho inapelekea ina irritate pancreas, ile kongosho, na kuja kupelekea maumivu yanakuja mpaka nyuma. Pia anaweza akapata tumbo kumjaa. Tumbo linakuwa linajaa na anapata kichefuchefu pia. Sawa sawa.
Ndio.
Lakini pia kwenye hali ambayo vidonda vipo sasa vishakuwa vya muda mrefu na labda hajaanza tiba au vinachimbika sana, anakuja kupata anatapika damu, sawa?
Ndio.
Lakini pia anaweza akanya kinyesi ambacho kitakuwa kina rangi ya damu, kina kahawia, kwa sababu kama damu kwenye kinyesi inatoka huku juu kwa tumbo la chakula, inachanganyika na nyongo, tutaikuta kinyesi chake ni rangi ya kahawia, atakwambia anakunywa kinyesi cheusi. Sasa akinya kinyesi ambacho kitakuwa kina damu nyekundu, sana sana inawezekana ana uvimbe labda kwenye sehemu haja kubwa, au muda mwingine kesi za kansa kwenye sehemu haja kubwa huko, wanakuwa atakunya kinyesi ambacho kina damu nyekundu. Hicho kinaashiria kuna mchubuko wake akiwa na basili. Ila kinyesi ambacho kina rangi ya kahawia tunaita black tarry stool, hicho inakuwa ni cha vidonda vya tumbo, maana yake damu yake inatoka huku.
Vidonda vya tumbo.
Atatapika pia fresh blood kutokea mdomoni. Kwa hizo ni baadhi ya dalili zake ambazo anaweza kuzipata pia. Lakini pia atakwambia kila chakula chenye mafuta anapata maumivu makali. Na hivi vidonda tumesema viko kwenye tumbo la chakula na kwenye stomach manake, na kwenye chango zile, kwenye duodenum pale. Wengine atakuwa akila tu chakula akiingiza tu ndo tumbo linauma. Hivyo vidonda vinakuwa vipo kwenye stomach. Lakini mwingine anakwambia baada ya kula kama ni kikali sali moja masaa mawili ndo tumbo linauma. Huyo vidonda vyake vipo kwenye duodenum, maana atakuwa na duodenal ulcers, na huyo wa mwanzo atakuwa na gastric ulcers tunaita.
Sawa sawa.